Naam, mtazamaji, kama wewe kwa bahati nzuri basi mkubwa wangu shikamoo. Kwa bahati nzuri kama basi wewe wa umri sawia na wangu basi hujambo, na wale wadogo wangu basi popote pale ulipo natumai mwamba vema. Kipindi Dawati la Lugha, hapa tukuza lugha tukufu ya Kiswahili kwa sababu Kiswahili bila shaka ndo mwisho wa siku na tia siku zote mkate wa siku katika meza yetu, na siku zote tujivunia lugha ya aina yake kabisa ya Kiswahili, lugha ambayo inaongoza barani Afrika kwa lugha asilia zenye bila shaka chimbuko lake katika bara la Afrika, kwa kuwa na idadi nyingi tu ya wazungumzaji, achia mbali lugha za kigeni bila shaka Kifaransa na Kiingereza. Karibu tuandamane pamoja. Nilivyokueleza awali ni kwamba katika sehemu hii mtazamaji, tunavalia njuga masuala jumla. Leo si mada ya karatasi ipi, kutaini kupi na kadhalika. Leo tunazungumzia swala jumla, mada jumla, ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Na mada hii nimeibua kutokana na kwamba pana juhudi kote nchini, bila shaka mbio zimeshika kasi kwelikweli kote nchini kuhakikisha kwamba panabuniwa baraza la kitaifa la lugha ya Kiswahili. Taifa jirani la Uganda kwa mfano, tayari baraza hilo lishabuniwa, na vile vile ukanda huu wenzetu wapo mbele kidogo katika swala hilo zima. Nilibahatika kwa mwaliko wake rafiki yangu anaitwa Mandila kuweza kuhudhuria kikao mojawapo pale Kakamega mwezi Agosti kama sijakosea, katika kutoa maoni kuhusiana basi na rasimu ile ya mswada unaotaka basi pabuniwe sheria zinazohusu masuala ya lugha nchini na zaidi basi baraza la Kiswahili nchini. Na tukawa tunazungumza na Profesa Ipara Odeo, makamu chansela chuo kikuu cha Kibabii, kuhusiana na swala hilo zima, mmoja vile vile wapenzi wa kipindi hiki na lugha ya Kiswahili kijumla, tukizungumzia baadhi ya kwa nini basi baraza liwepo, umuhimu gani utakuja na baraza na masuala mengine. Naitwa Dalmus Sakali, mwasilishaji mwenza Palinyang Gabriel yuko upande wa pili kushughulikia 1 2 3. Uelekezi bila shaka unafanywa na Hiran Mugaisi. Nianze na upande wangu wa kushoto, bila shaka kufanikisha mazungumzo haya, mada ikiwa ukuaji wa Kiswahili. Upande wa kushoto ni naye kaka Fred, Mwalimu Fred Wafula kutoka Decco Academy katika kaunti ya Trans Nzoia, mmoja wa walimu ambao bila shaka amekuwa katika safari hii tangu mwanzo na siku zote lazima ni mkongole kwa hilo. Karibu sana mwalimu kaka Fred katika kipindi hiki, nikitumai hali shwari.
Nashukuru. Shwari, hali shwari, siku zote sitachelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siha ninayo, uzima ninao, namshukuru.
Siku zote asante. Tunajua kwamba ni kujinyima mengi, kujituma mno, kuhakikisha kwamba unatenga muda kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki. Shukran. Rafiki yako Wabwire sijui siku hizi ipotelea wapi?
Huyu jamaa huyu tangu aniambie kwamba katunukiwa zawadi fulani anaishughulikia. Sasa zawadi hiyo mpaka leo na kesho sijajua hatima ya zawadi yenyewe.
Kwa hivyo zawadi tunaweza tukaita sumu.
Bado. Ah?
Kama inamnyima nafasi ya kuonekana katika dawati la lugha, basi zawadi hiyo kidogo siipendi.
Mm.
Alianza na safari ya Afrika Kusini kaka Wabwire.
Mhm.
Baadaye basi umeleta ya zawadi, mimi sikuwa nayafahamu, lakini asante.
Baadaye nikasikia kwamba oh, mara amesafiri wapi kwa Museveni kidogo kwa 001, ina maana gavana wa Mombasa. Sasa alipotokea Mombasa,
Huyo basi kasali ya Mombasa yule namfahamu. Upande wangu wa kulia Tomkims Baraza, nashukuru, asante.
Naam, hujambo kaka. Mi pia mzima kama ngaranga za mvule, na mwanzo na kongole kwa juhudi ambazo umeweka kuhakikisha kwamba hii lugha ashrafu ya Kiswahili inaendelea kuenea
Nashukuru.
Naam.
na kupaa juu kama makuti ya mnazi. Hii ni kazi ya ula sana.
Asante. Asante.
Safi sana.
Bila shaka mwalimu Tomkims Baraza, usimwone hivi. Na siku zote mimi husema lugha ya Kiswahili inaendelea kukua na kupanuka zaidi, na wakati lugha inakuwa basi dawati la lugha hata linakuwa zaidi. Bingwa huyu mara ya kwanza mimi nikimsikia, nilimsikia akitajwa na watu ambao nawaheshimu. Zungumzia Wala bin Wala Ustadh, zungumzia Ali Hassan Kauleni, bila shaka baadhi ya watu ambao Mathias
Na Mathias Momanyi.
Ya,
Momanyi, Jacob Sylvester pia kuna wakati ni bila shaka na mabingwa wengi ambao kwa bahati nzuri wamepitia wasta katika ziara zao za hapa na pale, wamemtaja sana huyu bingwa mwalimu Tomkims Baraza, na vile vile kuna
Jaco Yo Sylvester pia.
Wewe unamkosea heshima bwana, ongeza seneta.
mwalimu Butere. Seneta wapi tena? Utaniambia.
Seneta bwana, mengine mwachie.
Wajua kuna seneta kinywaji pia.
Kinywaji kile cha usiku kile.
Kuna kinywaji pia chaitwa seneta.
Watu wananijua kama Mzalendo Tomkims Baraza Senator.
Naam.
Mwalimu kwa sasa ni mwalimu wa Nakuru, shule ya wavulana ya Nakuru.
Aha.
Najua kwa miaka mingi nimekuwa katika shule ya Alliance High School hapo hivyo.
Alliance.
Jina kubwa, jina kubwa.
Ndio kwa miaka mingi nimefunza hapo hivyo, ndio watu wananihusisha sana na Alliance, lakini mwaka huu nimehamia katika shule nakaribia nyumbani
Kuna wanafunzi wako?
Karibu, karibu, karibu sana.
hapa hivi, nakaribia nikikuja pole pole hivyo.
Ukipata nafasi ya kupitia Kakamega School usisite.
Kakamega School, the Green Commandos.
Jamani, ukitaja pale unaniumiza ukitaja hapo.
Mamba ngoma. Mamba ngoma. Na vilevile ukipata muda pitia St. Matthews.
Wewe sasa watu watazungumzia mambo ya kumaanisha, wewe vipi wewe?
Jina kubwa.
Bila shaka mwalimu pamoja na mwalimu Chite. Kuna wakati nimekutana pia na mwalimu Chite wa shule ya Butere kama sijakosea, na shule ya wasichana ya Butere.
Butere, Butere.
Ni baadhi ya watu ambao nawaheshimu sana katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Tunasema asante bingwa kwa mchango wako mkubwa katika bila shaka kukuza lugha hii ya Kiswahili.
Shukran sana.
Naam, ukuaji wa lugha ya Kiswahili, na labda nitaanza na mwalimu Tomkins.
Naam.
Unapoketi pale unapoketi, mwisho wa siku unatabasamu ama unahisi kwamba safari hii haikwendi labda kwa kasi unayotarajia? Ukuaji huu labda unauangazia vipi?
Kwa kiasi fulani naona kwamba lugha hii inakuwa ikilinganisha na kabla tupate uhuru mwaka wa 1963, somo hili halikukuwa linatahiniwa shuleni. Lakini baada ya kunyakua uhuru kutoka kwa Waingereza, lugha ya Kiswahili ikawekwa kwa mojawapo ya masomo ya lazima hasa katika skuli za msingi. Kisha baadaye ikaja mwaka 1974 ikafanywa kuwa lugha ya taifa.
Naam.
Lugha ya taifa kwa maana kwamba inawaunganisha watu kutoka makabila mbalimbali. Wajua Kenya tuna makabila zaidi ya 42.
42. Naam.
42. Na lugha ambayo inatumika kwa watu kuweza kuwasiliana, wawe wameona milango ya skuli, wawe hawajawahi enda shuleni, ni lugha ya Kiswahili. Takriban kila Mkenya isipokuwa labda Wakongwe wachache tu hawezi kuimaizi vizuri. Kwa hivyo lugha ikawa ni lugha ya taifa inatumika kuwasiliana. Kisha katika baadaye ikaja ikafanywa kuwa pia somo la lazima katika shule za upili. Wajua wale ambao walifanya O level, hiyo A level hawakuwa wanafanya somo la Kiswahili kama la lazima, lakini kwa sasa unaona kwamba somo la Kiswahili ni lazima katika shule za msingi na pia za upili. Na ikaendelea hivyo, unaenda paka katika vyuo vingi nchini vinafunza somo hili la Kiswahili. Na tena mwaka 2010 katiba ambayo tunaitumia kwa sasa ikaweza kuorodhesha lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi. Ukisoma kifungu cha pili ibara ya 7 a, lugha ya Kiswahili na Kiingereza ndizo lugha rasmi nchini Kenya. Hii ina maana kwamba Kiswahili kinakubaliwa kutumika katika maeneo rasmi ya kikazi, kwa mfano bungeni, shuleni, hospitalini, hata katika hotuba mbalimbali kinakubaliwa kiwe na kina kiwango sawa na Kiingereza. Na lakini kwa kiasi fulani pia uliona mwaka uliopita rais akataja kwamba watabuni baraza la Kiswahili la kuhakikisha kwamba lugha hii inapewa nafasi katika jamii ama nchi. Lakini kufikia sasa bado.
Labda naam, bado labda tutakuja hapo katika swala la baraza la Kiswahili nchini.
Naam. Naam.
Ila nitataka kuzungumzia swala la kunyanyapaliwa. Napenda unavyotumia lugha ya Kiswahili, lakini labda kwa kiasi fulani unahisi kwamba unawekwa katika kiwango sawa unapo labda hutubu katika mikutano na kadhalika.
Kiswahili hakiko kiwango sawa.
Lakini labda kabla nije kwako, nije kwa mwalimu Fred Wafula.
Naam.
Kuweka lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa, hilo limekwepo kutoka awali, na sasa basi kurasimisha lugha ya Kiswahili sawa na lugha ya Kiingereza kwa kivyovyote vile limeweza kubadilisha mtazamo, labda ukikwenda afisini, ukizungumza na wale wanaohudumu pale katika lugha ya Kiswahili na kadhalika, unahisi kwamba lugha ya Kiswahili sasa imekubaliwa, achia mbali kuwa katika maandishi tu, katika katiba, imekubaliwa labda kimatumizi kuja na urasmi.
Naam, kukubaliwa utapata kwamba imekubaliwa, lakini kimatumizi ni mambo mawili tofauti. Kukubaliwa na Yale matumizi. Na licha kwamba lugha ya Kiswahili imekubaliwa, lakini utapata kwamba katika baadhi ya kampuni au baadhi ya maeneo au baadhi ya mazingira fulani hayatumii lugha hii ya Kiswahili. Na utapata kwamba alivyoeleza mwalimu, mazingira fulani lugha ya Kiswahili utaonekana mtu wa elimu ya chini, elimu ya kiwango cha chini zaidi, lakini inatokana na ule upeo wa Kiingereza. Kwa hivyo kwangu mimi naona kwamba tupo katika tunaelekea, lakini siwezi nikasema kwamba lugha imefikia pale ambapo haswa mimi mwenyewe kibinafsi naiona. Kwa hivyo kwangu naona kwamba bado tungali na kazi. Isitoshe, yapo baadhi ya mataifa utaona tu keshoe hata yanatumia Kiswahili kutushinda sisi. Juzi pametokea kwamba taifa la Afrika Kusini pia wao wameidhinisha kwamba lugha ya Kiswahili iweze kufanya nini, kufunzwa katika vyuo hivyo. Na utapata kwamba hapa kwetu utaona kwamba swala hilo likija ama mtu yote akitoa swala hilo pale popote, unaona inaonekana kana kwamba mawazo yake haja sana. Kwa hivyo huu ukuaji wa lugha ya Kiswahili ningeonelea kwamba tuweze kuweka mikakati ya kusisitiza na kutilia mkazo zaidi, kwa sababu utapata kwamba imeathirika katika vyuo vyetu, haswa shuleni. Utapata siku ya Jumatatu mpaka sijui Alhamisi mazungumzo ya Kimombo tu au Kiingereza. Kwa hivyo utapata kwamba lugha ya Kiswahili kidogo finyu. Naam.
Mzalendo Tomkins, zungumzia, ulikuwa umelianza hilo kabla ni kuchachawize kuhusiana na lugha ya Kiswahili kimatumizi ukilinganisha na lugha ya Kiingereza kwa mfano.
Haitumiki vizuri, na vile Kalacha mwenzangu amesema kwamba ukienda hata shuleni utapata kwamba masomo mengi, masomo yote yanafunzwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa Kiswahili. Ikilinganishwa na taifa la Tanzania, ukienda kule masomo yote yanafunzwa kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Ukienda kemia, somo la elimu viumbe, ama hata hisabati na historia yanafunzwa kwa Kiswahili.
Natamani sana nifike.
Kwa hivyo si vigumu. Vile ilifanywa tu kuwa lugha rasmi nchini Kenya, tungekuwa na tafsiri ya hivi vitabu, haya masomo yote pia kwa lugha ya Kiswahili, ingeweza kutumika vizuri. Angalia magazeti nchini Kenya, ni gazeti moja ama mawili hivi, Taifa Leo na Spoti, ndio na Spoti ndio yanatumia lugha ya Kiswahili.
Mwanaspoti ile.
Mengine haya mengi mengi yanatumia tu Kiingereza. Ukienda shuleni pia kuzungumza, siku za kuzungumza utapata shule nyingi nyingi sana nimetembelea, unapata wameweka siku moja pekee, labda ni Alhamisi ama ni weekend pekee ndio wametenga wanafunzi waweze kuwasiliana kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Siku zingine zote ni Kiingereza, na ukipatikana kwamba umelonga kwa kutumia Kiswahili ni heri ile adhabu ambayo Mbwa Koko alipata.
Taadhibiwa bwana. Utatupwa mzazi.
Kwa hivyo unaona imekweza fulani, na hata walimu wa Kiswahili wenyewe shuleni kwa rideni wakitoa hotuba wengi huzungumza kwa Kiingereza. Mimi nikiwa katika chuo kikuu, wale wahadhiri ambao walikuwa wanatufunza somo la Kiswahili wengi walikuwa wanatufunza kutumia lugha ya Kiingereza.
Mbona hapo kwa wadhiri umeshusha sauti?
Ukienda wahadhiri
Nikana kwamba kuna mmoja sehemu fulani fulani.
wanatazama, najua wanatazama, manake hiki ni kipindi maarufu sana nchini Kenya na kinatazamwa na wengi.
Asante, asante, asante.
Wale ambao wako na ari ya kujiendeleza katika lugha hii ya sharafu ya Kiswahili lazima waweze kutazama ili waweze kunyonya mawili matatu ambayo yatakuja kuwanufaisha.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba ni wachache sana wanakitumia. Hata ukienda tu kazini, wale angalia kama walimu wanafunza wamesomea somo la Kiswahili, wanapotafuta kazi, wanapotuma maombi ya kazi, application letter, 98% wataandika barua kwa kutumia lugha ya Kiingereza.
Aha, naam.
Hawajiamini. Unaona hapo hivyo, wenyewe hawajiamini, anatuma kwa Kiingereza. Ama wengine ukituma kwa Kiswahili anasema atupilie mbali huyu jamaa huyu ajielewe hapa hivyo hivyo hivyo.
Unaona? Huyu jielewi.
Kwa hivyo kwa kiasi fulani tungekuwa
Nasikia anasema ana Kiswahili kingi huyo.
Kingi huyu.
kingi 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 hivi hivi Kwa hivyo unaona hakijapewa ile nafasi.
Sasa Kiswahili kingi imetumiwa kumaanisha mambo mengine tofauti. Naam. Aha.
Hata ukienda bungeni mara nyingi natazama West TV, mnafuatilia yale matukio bungeni, wakitoa hoja, mijadala hapo hivyo, unapata wengi wanatumia Kiingereza tu pekee.
Aha. Naam. Kiingereza, naam. Nimemwona pale pale anapozungumzia swala la kutuma maombi ya kazi na kadhalika, Profesa Ipara Odeo siku zote namsherehekea sana huyu bingwa. Yeye ukimtumia barua pepe katika lugha ya Kiswahili atakujibu katika lugha ya Kiswahili.
Ukiwasiliana naye katika lugha ya Kiswahili basi atazungumza nawe katika lugha ya Kiswahili. Wakati mwingine tunapomfanyia mahojiano katika taaluma yetu hii ya wanahabari, anakuuliza mnataka nizungumze lugha gani?
Naam.
Sasa nyinyi wenyewe mchague, mkitaka Kiingereza basi atawapatia.
Ama Kiluhya sanifu.
Tuzungumzie mwalimu kaka Fred, nafurahi kwamba nyie nyote basi ni walimu.
Na leo kumbuka ni siku ya walimu, Teachers Day International.
Aha, bila shaka naam. Aha, aha.
Kwa hivyo walimu wote tunawasherehekea popote mlipo walimu.
Na washerekea, niruhusu niwasherekee.
Muwe na siku njema.
Cha kuapa ndio sina, lakini salamu tu. Mwalimu kaka Fred, walimu, na wakati mwingine mimi huwa nachungulia tu lile kundi letu la WhatsApp. Kama nimetia mikono yangu hivi ama wakati mwingine hands akimbo, na natazama tu hali inavyoendelea pale, wapata kwamba pana utofauti mwingi sana kiasi kwamba unajiuliza mwanafunzi analishwa nini mwisho wa siku.
Naam.
Kwamba mwisho wa siku mwanafunzi ambaye bila shaka ndio yuko upande wa pili katika kupokea anapokezwa nini? Kwa sababu waweza pata mwalimu wa Decco Academy, mwalimu Fred ana msimamo pale, mwalimu huyu ana msimamo pale, walimu misimamo mitatu ama minne kuhusiana na swala moja katika lugha ya Kiswahili. Walimu ambao tuko nao sasa hivi ambao wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali nchini, ni bora tu walimu ama ni walimu bora katika lugha ya Kiswahili?
Sasa hapo nitachukulia dhana mbili, na maana nitafasiri kwa kutumia tasnia mbili. Tasnia ya kwanza ni kwamba wengine ikumbukwe kwamba sio wote walimu pale na mkundini, sio wote walimu.
Naam, naam.
Wapo wanaotaka kujifunza, na kwa sababu anataka kujifunza anakuja na dhana fulani aliyoitoa labda kwa mtu mwingine au aliyeisoma.
Ambalo laruhusiwa, si haramu.
Naam, safi, inaruhusiwa, si haramu, safi.
Si haramu kwa faida ya mjadala ni sawa. Naam, naam.
Kwa hiyo yale ni mawazo yake. Kisha na kuna mwalimu hapa au kuna walimu wawili hapa. Kwa hivyo hao walimu inategemea ni vitabu vipi umevisoma. Unaona? Kwa hivyo wakati mwingine haya mawazo wengine tunayatoa kutokana na sehemu fulani tuliyoisoma au kitabu fulani tulichokisoma. Alafu jambo jingine ambalo labda linaweza kuchangia ule utofauti ni kwamba utapata kwamba hapa Kenya, natumai mwalimu Tomkins atasawazisha vizuri kwamba hatuna jopo maalum la kuangalia ni neno lipi au ni kitu kipi ambacho kinafaa kifanye kirejelewa ama kizungumziwe. Utapata kwamba kuna mtu anakuja na hoja yake pale, kisha mwingine anakuja na hoja yake pale. Hizo hoja mbili zinakinzana ama zinatofautiana. Kwa hivyo inatokana kwamba tungalikuwa na jopo maalum la kuchunguza, tuseme kwamba tutumie hili ama tukiwa na utofauti kama huo, basi tunawasilisha kwenye jopo, kisha jopo linakuja na msomo kamili. Kwa hivyo hapo
Kwa hivyo swala si thamani ya walimu tulionao, ni swala zungumzia hilo mwalimu.
Naam, vile amesema walimu wengi katika ule huo ukumbi ni wa Kiswahili na wengine ni chini ya maji tu, wanatazama tu, wanasafisha macho tu wakiona mambo ambayo yanaendelea.
chini ya maji akiwemo mtu fulani sitamtaja
Lakini
Ambaye si mimi. Aha. Naomba unathibitisha kwamba si mimi.
kuna wengine labda nao pia akisoma kitabu chochote tu anaamini.
Aha. Naam.
Ndiposa unaona kila siku mtu anauliza maiti iko katika ngeli gani, jua liko katika ngeli gani, hapo hivyo. Akisoma tu mahali fulani ama kama alimsikia mtu fulani akizungumza, anashikilia tu, anasema tu hili ndo neno halisi.
sema
Alisikia mwanasiasa fulani akisema haya ni makaratasi na hakuna kitu ati makaratasi, yeye anafuatilia tu hivyo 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 hivyo.
ehe, makaratasi bwana yako
Makaratasi bwana, haya makaratasi namna gani hapo hivyo. Kwa hivyo mwalimu bora ni yule ambaye angalau anafanya utafiti wa kutosha, na pia iwapo kuna mushkil mahali fulani, anawauliza wenzake, wanamwelekeza. Na kila mja kuna mahali ambapo atafanya makosa. Hakuna mtu tu ambaye atazungumza tu Kiswahili sanifu tu kijumla kwa maneno yote tu. Hata hao wenye unataja unasema hawa ni wamuji wa lugha yenyewe, kuna makosa
Naam, naam, naam.
ukosea
ambayo tunafanya, hukosea katika hata mazungumzo, katika hata vitabu vyenye vimeandikwa, ukisoma tu kitabu kizima utapata kuna makosa fulani.
kosa
Kwa hivyo mambo kama haya yatarekebishwa tu iwapo walimu watajikubali na wawe tayari kusoma kutokana na wengine, na iwapo ana tatizo fulani aulize, bali tu usichukulie tu kwamba tu ni wewe tu, kama wewe ndiye kamusi ama neno lolote likikuja tu hiyo ukibuni tu hivi alafu unalipachika mitandaoni ama kwenye kitabu alafu unasema hili ndio neno, na hata hatua ambazo ulitumia kuweza kuunda hilo neno labda zina mushkeli fulani.
Aha.
Naam.
Mjadala huu ningeusukuma mkondo huo, najua tungeelekea sasa mpaka pale pa wale ambao wapo kileleni mwa jedwali hili zima la lugha ya Kiswahili. Baadhi yao pia hupotosha, na utasikia kuna yule anasema mimi naegemea wala bin wala, mwingine anasema mimi naegemea mtazamo wa sijui nani, mwingine anasema yeye ni kama katika siasa mwaniaji huru, yeye anasema ni wanaitwaje hawa kuna neno ambalo limenitoka kidogo, kwamba wao wana mtazamo ambao unahisi kwamba si wa kuegemea popote, na kwa kiasi fulani na bila shaka kwa kiasi fulani wanapotosha.
Potosha sana. Mtazamo wa wastani tu.
Lakini labda nizungumzie ili isije ikawa kwamba pana maandamano ya kunirushia mawe ambayo yataongozwa na walimu, kwa sababu leo ni siku ya walimu.
Watu wakikurushia mawe unachukua unajengea nyumba ama unajengea
Mimi wacha ni inalingana.
wari lako la Kiswahili Wewe Kisumu.
Kama upo Kisumu, kazi ya mawe Kisumu ni tofauti na
Hebu sio ujenzi.
Kisumu si ujenzi kabisa. Ukizungumzia kule kwa rafiki zetu akina Otieno na Anyango, ukiona
Na Atieno.
Atieno.
mawe na maafisa wa polisi hakuna ujenzi hapo.
Na vitoza machozi pia.
Na vitoa machozi. Lakini kimzaha isije kawa kuna Otieno na Anyango ambao wanatazama aseme hiki kipindi kilimlenga. Naam, wanahabari katika ukuaji huu wa lugha ya Kiswahili, jukumu la wanahabari ni lipi?
Una habari.
Nafasi yao ni ipi? Nikianza na labda kaka Fred, jukumu la wanahabari ni lipi? Wakati mwingine katika chakura chakura zetu za hapa na pale, so kwamba sie bora, lakini wakati mwingine washangaa kwamba unapitia katika wavuti wa BBC kwa mfano, ama wavuti wa Radio France International kwa mfano, wavuti wa Radio Deutsche Welle, kule ambako tutarajia labda wanahabari wanaopatikana kule ndio wameweza kupitia katika mchakato mzima wa ukuaji wa lugha ya Kiswahili, na vile vile wanahabari wapo pale katika kilele cha labda utumiaji wa lugha ya Kiswahili. Lakini ukiona baadhi ya makosa, na wakati mwingine mimi huyaainisha na naonesha wenzangu kwamba angalia BBC wana makosa matano labda katika taarifa moja.
Naam.
Sasa wabaki wajiuliza mambo mengi, madawa ndo hapo na zimehaririwa.
Ni taarifa zimehaririwa.
Watu wanalishwa mshahara na ni mshahara mnene.
Naam, siku zote naamini kwamba si kila anayezungumza basi anakifahamu. Hilo ndio jambo la kwanza. Na sio utapata kwamba hawa wanahabari kidogo masomo yao na vile vile masomo ya wale walimu, kwangu naona kwamba ni tofauti kidogo.
Nilikuwa dhani unataka kusema ni duni. Sijui tungepatana wapi mimi na wewe.
Ni tofauti. Kwa hivyo unaona kwamba mfano mimi napoingia darasani, kile ambacho nakuwa makini sana kuzungumza lugha ya Kiswahili ama kutumia neno lolote litakalofaa kwa hawa wanafunzi.
Naam, naam.
Na nyie mara nyingi mnaweza mkatumia lugha ambayo mnataka ifikie au imfikie yule msikilizaji.
Masuala ya muktadha kwa mfano, naam.
Naam. Utapata kwamba kuna mengine mimi hukumbana nayo huwa nayasikia, lakini huwa sichukulii uzito sana kama nini. Lakini unaona kama tuseme kama ni mwanafunzi pale, yule mwanafunzi ana uwezo wa kutumia neno hilo kwenye labda kwenye insha ama labda kwenye mazungumzo yake maalum pale shuleni, ambapo ni kosa kubwa. Kwa hivyo naweza sema kwamba wao kidogo utapata kwamba pia mnachangia kukuza, lakini endapo mtatumia neno hilo visivyo, basi mtakuwa mnachangia kuua sasa.
Mwalimu Tomkins, kwa kiasi gani wanahabari wanachangia ukuaji wa lugha ya Kiswahili?
Naam.
Namaanisha kwa mfano, wakati mimi natumia utendeti katika taarifa zangu, kwa kiasi gani naathiri matumizi ya neno hilo katika jamii, kwa kiasi gani watu wengi wataanza kulitumia na kadhalika.
Naam.
Ni kiasi kikubwa hivyo ama labda anavyosema huenda isimaanishe sana?
Ni kiasi kikubwa sana. Ndio huenda wengine wakasema ni ujumbe la ndio unapashwa kwa watazamaji ama wasikilizaji, lakini watu wengi sana, hata sisi ukituangalia hivi, tuliweza kukipenda Kiswahili kwa sababu ya wanahabari fulani kama vile akina Martin Nyongesa, Kingasia na Ngulamu Abiro, hao waliotangulia na walikuwa wanauliza maswali kwa wanafunzi na wanatumia ufasaha wa hali ya juu katika uzungumzaji wao. Kwa hivyo wanahabari wako na mchango mkubwa sana, manake wanawafikia watu wengi sana. Vile unazungumza saa hizi hapa hivi, watu wengi sana wanakutazama, wanakusikiliza vile unavyotoa hoja, na wengi pia watataka kuiga, wazungumze vile unazungumza, na kama kuna msamiati fulani ambao umeutumia waweze kutumia. Na ukiona kwamba Mwanahabari fulani anaboronga ama anatumia Sheng, unaona pia wanajamii pia wanaanza kuzungumza kama mwanahabari huyo hivyo. Kwa hivyo wako na nafasi kubwa sana, na nataka kuwapongeza sana wanahabari, tukianza na wewe kwa kuleta vipindi vya Kiswahili kama hivi ambavyo vinainua lugha hii ashirafu ya Kiswahili. Maanake wengi, kuna makosa mengi ambayo watu huyafanya kila siku bila kujua, lakini wanapotazama kipindi na pia kusikiliza kipindi wanapata kurekebisha. Na tuone tu juzi hiki kisa ambacho kilitokana kule bahari ya Feri kule. Kidogo tukasikia kwamba kuna wanataka uokoaji, kuokoa mili
Na uokoaji.
Naam, naam.
na gari ambayo ilikuwa limezama.
Naam, naam.
Kisha baadaye ikakuja kujulikana kwamba ni uopoaji, na likaweza kushamiri katika vyombo vya habari, katika mitandao hivyo.
Uokoaji kidogo tu.
Kwa hivyo sasa hizi hata ukikutana na watu wengi, ukimwambia uopoaji ni nini, atakwambia ni ile hali ya kuweza kuchukua tuseme kama yale mabaki ya kuweza kuyaondoa hapo hivyo alafu kuyaleta, lakini uokoaji ni kujaribu kunusuru kile ambacho kilicho hai hakijafa hapo hivyo.
Kunusuru kilicho hai kijafa.
Naam.
Katika muktadha huo, naam.
Na pia wanahabari kama hujamaliza pia wanachangia, manake pia wanaandika vitabu vya Kiswahili.
Naam.
Na mara nyingi pia ukisoma, mi kitabu ambacho nilisoma na kikanipendeza sana kilikuwa ni Siku Njema cha Ken Walibora. Ufasaha ambao umetumika kule, hata kuna maneno bado hata nikizungumza sasa hivi na yanukuu kutoka kwenye hicho kitabu. Angalia pia magazeti kama Taifa Leo, ukiona ule umbuji ambao umetumika katika kuandika makala mbalimbali hapo hivyo, unafurahia sana, unapendeza.
Naam. Katika muktadha huo naomba nitoe tangazo maalum kutoka hapa West TV na West Media kwamba wacheshi sio wanahabari, tafadhali. Wajua taaluma yetu imejaa sana wachekeshaji na wacheshi, sijui lipi ndio bora.
Wale wa kufurahisha comedians.
Kiasi kwamba wakati mwingine unaulizwa mbona Wilbroad anasema Kiswahili si kidomo changu. Sasa mimi nimewahi sema Kiswahili si kidomo changu kweli? Sasa labda ni masuala ambayo yanaweza yakajadiliwa katika muktadha huo kwamba je, wanahabari umeweza kuathiriwa na taaluma nyingine ambazo zimeingia katika tasnia hiyo? Ni mjadala ambao bila shaka unaweza ukachukua mkondo tofauti unaposema Kiswahili si mdomo changu na kadhalika. Huo si wanahabari.
Ni mchezo.
Wacheshi mkitaka muandamane mje.
Au kuburudisha tu hapo.
Mimi.
Kuburudisha.
Na mabingwa nyinyi nyote hapa najua mtanipinga, lakini lugha ya Sheng ni lugha, ukiniuliza mimi, kutokana na baadhi ya vigezo ambavyo vinafanya basi lugha kuitwa lugha ama kitu kuitwa lugha.
Naam.
Najua wale nyinyi wawili ambao mnaenzi sana Kiswahili, mimi pia naenzi, lakini lugha ya Sheng ni lugha ambayo ina wazungumzaji, ina watu wengi ambao wanaizungumza.
Tena wengi sana.
Mpaka sasa hivi kuna vyombo vya habari ambavyo vinafanya shughuli nzima. Nilishangaa kumbe hata hivi vyombo vya habari mpaka taarifa zao ama habari zao wanazisoma katika lugha hiyo ya Sheng. Na kadhalika, sijui makarau, sijui wameridho, sijui ndio kusema nini na kadhalika, na mambo mengine mengi. Kwa kiasi gani Sheng ni laana au baraka katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili? Mwalimu Fred.
Mwanzo nashukuru kwa sababu ulianza kwa kujitetea kwamba lugha ya Sheng ni lugha. Na lugha ina maana gani? Hata Kibukusu ni lugha.
Bila shaka.
Hata Kiluo ni nini? Ni lugha.
Ni lugha.
Alimradi kuna yale mawasiliano baina ya watu wawili au wazungumzaji wawili. Na utasema kwamba lugha ya Kiswahili kweli, lugha ya Sheng imeathiri sana ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Kwa sababu utapata kwamba kuzungumza lugha ya Kiswahili inahitaji yale mazungumzo, ama tukisema kwamba mtu anazungumza lugha ya Kiswahili ni kule kuzungumza kwa kurejelea urasmi wa lugha hiyo. Na ule urasmi. Na endapo hutazungumza urasmi sasa, basi utakuwa unarejelea lugha yako ya Sheng. Kwa hivyo Sheng utaona kwamba imeathiri sana lugha ya Kiswahili. Baadhi ya wanafunzi mfano, baadhi ya wanafunzi shuleni, utapata mwanafunzi anakuandikia insha, kisha baada ya kusema kwamba labda polisi, anasema nini? Makarao. Makarao walimshika au makarao walimfunga, alafu kisha wanatumia neno fulani limenitoka kidogo la kumaanisha vile vikuku pingu. Unaona? Kwa hivyo mwisho wa siku unaona kidogo kidogo Kiswahili kinakufa ama kinauliwa na Sheng. Kwa hivyo kwangu siwezi nikasema kwamba mfano shuleni mazungumzo ya Sheng hayaruhusiwi.
Japo ni lugha tu ya mtaani ama ni lugha haswa ya marika fulani. Unapata vijana ama na vijana mara nyingi ndio wanazungumza lugha hiyo. Kwa hiyo utapata wengine wanasema kwamba madhe, masa, mbuyu, kuashiria mbuyu kuashiria baba, kisha masa kuashiria mama. Kwa hivyo tukija katika urasmi wa lugha ya Kiswahili, haya maneno yana maana tofauti tena mbali sana. Na
Mwalimu Tomkins, mbona Sheng iathiri Kiswahili na wala sio lugha ya kwanza wala sio Kiingereza kwa mfano?
Naam.
Na vile vile kando na hilo, unaweza ukampata mtu anasomea lugha tatu.
Wajua
Mtu anaweza zungumza Kiswahili. Kwa bahati nzuri nilifanya kwa mfano mimi Kijerumani shule ya upili.
Naam.
Kwa hivyo nilikisoma Kijerumani, nikasoma Kiingereza, nikasoma Kiswahili. Mungu akijalia kesho kesho kutwa nitasomea Kilingala kwa mfano. Sasa lugha ngapi hizo? 4.
Ine.
Mbona Kiswahili ndio lugha ambayo inasema imeumizwa na Sheng, ili hali mtu anaweza akashika lugha 5 4?
Wajua Sheng ama Kisheng ni Kiswahili, alafu eng ni Kiingereza. Unapata wamechanganya maneno mengi ya Kiswahili na tena Kiingereza.
Kisha Kiingereza, naam, kweli.
Ndiposa hiyo Sheng ikitumika ina najisi lugha hii ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili.
Ni vigumu sana kuweza kutumia lugha ya Kiingereza kisha uingize neno la Sheng hapo hivyo hivyo. Ndio unaona sasa ufasaha wa lugha yenyewe ya Kiswahili sasa una najisiwa iwapo unatumia yale maneno na unajua ni rahisi sana kwa Kiswahili kuweza kutumia Sheng ikilinganishwa na lugha nyingine. Unajua hata kama Kibukusu ukijaribu hata kuongeza Sheng hapo unaonekana kwamba ni mshamba wa hali ya juu hivyo.
Japo kuna neno la Kibukusu saizi limeongezwa kwa Sheng, vindu vichenjanga.
Hiyo ni katika muktadha wa kisiasa.
Kisiasa tu.
Inakubalika katika sajili ya kisiasa, hiyo inakubalika.
Naam, naam.
Kwa hivyo unaona sasa maneno mengi sana, na inafanya pia watoto wanatohoa. Neno lipo kwa Kiingereza na pia lingine kwa Kiswahili, lakini anajaribu tu, anachukua la Kiswahili na Kiingereza kisha anaunganisha pamoja na kutamka kama Kiswahili. Wengi hata utapata rais, hata mawaziri na watu katika ngazi mbalimbali hapo hivyo.
Usiogope kumtaja mwaniaji wa kiti cha ubunge Kibra.
Kibra.
Usiogope kumtaja.
Mariga.
Naam, naam.
Naam. Kwa hivyo imeathiri pakubwa, huwa ina madhara makubwa sana kwa Kiswahili ikilinganishwa na lugha zingine. Naam.
Naam, tumalize mazungumzo haya mabingwa. Mazungumzo ya aina yake kabisa yamefana. Kumbe ni tamu kuketi katikati ya watu wenye bila shaka ufahamu na vile vile ufaafu kwa swala tunalojadili. Baraza la Kiswahili nchini Kenya litatusaidia vipi?
Naam.
Nianze nawe mwalimu Mzalendo Tomkins. Baraza la Kiswahili litatufaa vipi?
Iwapo baraza hili litaidhinishwa, kama vile tuko na taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili nchini Tanzania, TUKI, likiwemo, litakuwa linasaidia iwapo kuna msamiati fulani ambao unachipuka, nakaa chini nikaona kwamba huu msamiati unafaa ama haufai, neno fulani linahitajika, kwa sababu kuna maneno mengi sana pia katika Kiswahili yametoholewa kutoka kwa Kiingereza. Litakuja na mbinu au miundo ambayo ipo ya uundaji wa maneno, leksia, na hatutakuwa unapata neno moja katika nchi ya Kenya neno moja lina misamiati mingi sana, na misamiati mingine ni ya lugha zingine za mama, misamiati mingine ni ya lugha ya Kiingereza, ama wengine mtu anaamka tu na anakuja na neno lake.
Maneno, naam.
Neno lake tu.
Mtu anasema tu nitakutialala, alafu unapata mtu nitakutialala sasa, na kila mtu anatu.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo litahakikisha kwamba angalau lugha hii inapewa nafasi na inatumika kwa njia ambayo inastahili, na mtu akipotoka fulani linajitokeza. Kama Tanzania, iwapo mtu amejitokeza, kama hata ni kiongozi ametamka, ametumia neno fulani visivyo, wanapewa nafasi kwa vyombo vya habari kuweza kurekebisha na wanasema kwamba neno ambalo linastahili kutumika ni si laptopu, ni kipakatalishi hapo hivyo hivyo.
Pakatalisha, naam.
Litasaidia pakubwa sana.
Naam. Bingwa kaka Fred, naona umesalia pale kwa kutia lala.
Sawa, atakutibu.
Naam, natumai mwalimu ameelezea. Yale maneno yanatusumbua vilivyo. Sasa kwangu ni vile tu sijui kama kuna hiyo sheria kwamba yeyote mfano akitumia lugha kama hiyo Tatizo ni kwamba hawa wanasiasa wanatumia lugha hizo kwa minajili ya kutaka tu kuelewana yale maelewano. Lakini tungalikopa tu mkopo ama tungalisafiri kule nchi ya Tanzania tukope tu jinsi wanavyotumia lugha ya Kiswahili. Wao wanatumia lugha yao vizuri. Hata ukifuatilia mazungumzo ya rais wao Pombe Magufuli, Kiswahili chake ni fasaha.
Pombe.
Wale wa yeyote wale wanasiasa wanatumia lugha fasaha, yale maneno ambayo yanatumika mengine ukifuatilia, hata sisi walimu, ukiwa mwalimu mzuri ukifuatilia unaona kwamba kuna baadhi ya maneno yatakupita. Lakini hapa kwetu Kenya kidogo yale yamekwisha salia mtume, tukiachie Mwenyezi Mungu.
Wakati mwingine ukimtaja rais wa Tanzania si lazima uongeze Magufuli.
Naam.
Ukishasema pombe yatosha hiyo.
Sasa pombe inatosha eh?
Leo ni weekendi.
Pombe ni jina pia.
Yatosha hiyo. Ukishasema pombe, hayo mengine tuachie sisi tujaze. Yule ambaye atataka kujaza na aina za pombe sawa. Na mazungumzo aina yake na mabingwa wa aina yake katika kipindi aina yake, bila shaka katika runinga ya aina yake. Asante mtazamaji kwa kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Najua kuna mengi ambayo tumeachia nje. Labda tukipata wakati mwingine tena tutaweza kujadili hayo katika kikao hiki ama vikao sawia. Asante, asante mwalimu Tomkins, mzalendo, seneta.
Shukran sana, tutakuja tena tena na tena tu
Mambo yako ya useneta utakuja tuzungumze.
seneta mtarajiwa wa Bungoma.
Utakuja tuzungumze pembeni.
Wakati ukifika. Saizi hatuwezi kuwazungumzia, ikifika wakati wenyewe 2022 tutaweza kuja hapa hivi tu tuombe mkoba fikishe milioni 500 hivi ama 200.
Sasa hivi wewe jaza mkoba, jaza mkoba, jaza mkoba. Hapo basi. Alafu mimi nitakuwa meneja.
Safi sana.
Asante mwalimu Tomkins, ni mwalimu katika shule ya Nakuru High. Bila shaka na awali amehudumu kwa miaka kadhaa. Miaka mingapi Alliance?
Miaka 7.
Miaka 7. Bila shaka katika shule ya Alliance. Na vile vile ni mkwasi wa lugha tukufu ya Kiswahili, mmoja wa wakuzaji wakutu wa lugha ya Kiswahili, vile vile akipeana motisha hapa na pale katika mikutano na vile vile mihadhara tofauti kwa umma tofauti kuhusiana na masuala yanayohusu basi lugha tukufu ya Kiswahili. Asante mwalimu Tomkins.
Shukran.
Shukran kaka Fred. Bila shaka mchango wako katika kipindi hiki si wa kuelezewa. Nafasi uliyopata ukaweza kuunganisha sia pamoja na mwalimu na wengi wa walimu katika kipindi hiki, bila shaka kwa njia moja au nyingine wameweza kupitia kwake kaka Fred na wakapata fursa basi ya kushiriki katika kipindi hiki. Wewe pale ulipo na fursa kushiriki katika vipindi vyetu, hasa kipindi hiki cha Dawati la Lugha, usisite kuwasiliana nasi barua pepe dawatilalugha@gmail.com, dawatilalugha@gmail.com. Iwapo unahisi pana haja tuzuru shule yako, ama unahisi pana haja ushiriki katika kipindi hiki na kadhalika, una swali ambalo la kutatiza, basi mabingwa wapo wengi tu kuweza kuangazia hilo. dawatilalugha@gmail.com. Usisahau harafa 21905, 21905, Facebook West TV, Twitter @WestTV_Kenya. Binafsi nipate Twitter @Dalmundo, Facebook ukurasa Dalmundo, alafu Instagram Sakali Dalmus, likiwa bila shaka ndilo langu jina. Sijui mbona mzalendo nikisema Dalmundo ananiangalia ni kana kwamba
Dalmundo bwana. Pia mimi niko katika mitandao.
upatikana vipi mitandaoni labda?
Tom Kim Baraza, Mzalendo Tomkims Baraza, Senator.
Asante, asante mzalendo.
Nenda tu hapo tu hivyo utaniona hapo hivyo na tutaweza kuwasiliana. Naam.
Kuna lolote la ziada labda kwa mtazamaji yeyote ama
Kuwahimiza tu wanajamii kwa jumla wa Kenya waenzi na kuonea fahari lugha ashirafu ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Manake hii ni lugha tamu sana, tamu kama halua halua.
Asante kaka Fred.
Vile vile langu ni kuwatilia mkazo ama kuwakumbusha tu wanafunzi pamoja na wapenzi au mpenzi yote wa lugha ya Kiswahili kwamba tafadhali eti usimsikie ama usisikie kutoka kwa mtu, jitafutie mwenyewe au tafitie mwenyewe. Inshallah tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante.
Kaka Fred,
Tukutane baadaye saa 2 usiku, taarifa za West TV jioni. Pale nitakuwa nimevalia magwanda tofauti kidogo, nikupashe taarifa zetu za West TV jioni. Na baada ya hapo kipindi cha Ngware. Katika kipindi cha Ngware ni masuala ya siasa, wageni ni wanasiasa, tutazungumzia siasa, ugatuzi, maendeleo. Kwa hivyo usikose kuwa nasi wakati wa.
lugha ni ya kisiasa.
Shukrani na kutakia wakati mwema. Asante Hiran Mugaisi, kazi bomba. Kwa heri.